Utumishi wamekuwa na tabia ya kufanya interview nchi nzima, nafasi 200 wanaitwa watu 40,000 Dodoma. Hili tatizo, Mheshimiwa Naibu Spika, limekuwa likiumiza sana vijana. Watu 40,000 wanakuja kugombea nafasi 200 na hao watu hawana kazi, wametoka huko kijijini, nauli wamekopa, akija hapa atakaa gesti siku tatu, alafu mwisho wa siku kwa sababu nafasi ni chache, wakiondoka wengi wamekosa, ndio inajengeka dhana kwamba kuna rushwa, kuna mwingine mpaka uwe na refarii, mpaka ujuane na mbunge, sio mpaka ujuane na nani. Tunapata tabu sana, lakini sababu kubwa ni hii ya kuita watu wengi namna hii. Mimi niombe Wizara ya Utumishi, mkishaita watu kufanya interview kwenye kada, mara moja wekeni benki ya hawa watu. Naamini wanakuwa wamequalify watu wengi zaidi ya ile nafasi mnayotaka. Wekeni hii kwenye listi, nafasi zinapopatikana mpigieni tu mtu simu kwamba wewe fulani, uko wapi? Uko Mkalama, umeajiriwa tayari? Bado. Nenda karipoti Nkenge, kuna kazi kule. Kwa sababu tayari alishafanya interview, mmeshamweka kwenye benki. Hii kuita watu kila siku, nafasi chache, watu wengi, wazazi wanahangaika, nauli wanahangaika nini, inasumbua sana. Angalau baada ya miaka mitatu minne mna review tena kuweka ile benki yenu vizuri, kama wanakuwa wamepungua, hii itatusaidia sana. Lakini hii kuita watu wengi, nafasi chache, watu sio wangapi, inatutesa, inaleta implication mbaya, inaonekana kuna watu wachache wanapata ajira kwa sababu wana marefari, kumbe wala.